Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa ni siku ya Jumanne ya tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 2020, napenda kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za magazeti yote, za kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote ya Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, tunaanza kufungua kurasa na gazeti la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti la Mwana Spoti kurasa zake za mbele siku ya leo ya Jumanne linatujuza kwamba makocha 7 waitaka Yanga Sports Club, wamo wazawa wawili, Email ajitetea, Mkwasa aibuka rasmi. Okay, habari picha yapo hapa inasema kwamba Samatta I say asante Mungu. Huyu ni Mbwana Ali Samatta huyo. Hapa nashukuru baada ya timu yake kuweza kutokushuka daraja. Hiyo mechi ilipigwa juzi hapo wakatoka sare ya goli 1-1 na Aston Villa. Hapa chini nasema kwamba nenda Mkapa. Okay, habari picha hii hapa nasema Simba ni anga kwa anga. Simba ni anga kwa anga. Minziro afichua siri ya mechi 8. Naam. Okay. Hapa dili la Auba lazidi kunoga. Hilo ni dili la huyo striker Aubameyang. Lazidi kunoga. Tukigeuza nyuma gazeti la Mwana Sport upande wa michezo na burudani, kurasa zake za nyuma linatujuza kwamba tukianza na tetesi za mastaa juu, inasema Baka yajipanga kwa mbinu za kibabe kumpata la Utalo. Hiyo Baka hiyo. Okay, na mama kwa mama ni bebe Man United hadi aibu, penalti nyingi hadi wamepenya Ulaya. Okay, inapendeza hiyo, ni penalti nyingi msimu mmoja wa EPL. Naam, okay, na goli ni goli. Okay, atwende gazeti la Mwananchi. Mwananchi mezani siku ya leo ya Jumanne, kurasa zake za mbele linatujuza kwamba Mkapa zaidi kuvuta hisia. Mkapa azidi kuvuta hisia, maelfu waendelea kujitokeza uwanja wa Uhuru kuaga rasmi Dar es Salaam leo. Okay, sikitisha kidogo. Mapokezi ya Lissu yasimamisha jiji. Aha, ni huyo Tundu Lissu siku ya jana baada ya kutua kuweza na yeye kuweza kumpatia heshima zake za mwisho huyu rais mstaafu Buriani, rais mstaafu hati ya Benjamin William Mkapa 1938 hadi 2020. Okay, hapa sema kama Samatta, asanteni kwa kuniombea. Naam, tumekupokea. Email atimuliwa Yanga akikana kuwa mbaguzi. Okay, email huyo atimuliwa Yanga akikana kuwa mbaguzi. Gazeti la Nipashe tukiangalia kurasa zake za mbele siku ya leo inatupasha kwamba wastaafu wakuu wa taasisi waeleza kumbukumbu alizoacha. Okay, naam, da kusimama. Okay, viongozi kimataifa waanza kumiminika. Okay, katika kutoa heshima zao za mwisho siku hii. FIFA kumshukia email Yanga yamtimua kwa kutoa kauli zinazokiuka. Naam, hiyo ni FIFA au kumshukia email. Okay, Mo atuma maombi kwa JPM. Ni maombi gani? Ukizama ndani unapata hiyo taarifa zaidi. Basi twende gazeti la Mtanzania, fikra ya kinifu, siku ya Jumanne kabisa leo tulivu asubuhi mubashara, kurasa zake za mbele natujuza kwamba usiyoyajua kuhusu Mkapa, viongozi mbalimbali waeleza wa alivyowaibua kuagwa rasmi kitaifa. Leo wageni mbalimbali wawasili nchini kushiriki mazishi yake. Simanzi za tawala kila kona nchini, maandalizi yaendelea Rupaso. Naam, leo kwa wageni mbalimbali watawasili nchini kushiriki mazishi. Okay, naam, tume ya uchaguzi ya waonya wasimamizi. Naam, hapa chini nasema kwamba maambukizi ya COVID-19 yaongezeka Afrika. Taarifa yote ipata katika ukurasa wa 19. Naam, gazeti la Mtanzania kurasa zake za nyuma hapa upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba Meek Mill Milano waachana kimya kimya. Aha.
Hiyo taarifa utaipata katika ukurasa wa 21. Hapa chini nasema TFF kumshtaki email FIFA, Yanga yamtupia virago rasmi. Okay, wana Jangwani wamemtimua kocha wao. Simba Namungo kunoa makali Mbeya. Okay. Gazeti la Majira, ili gazeti huru la kila siku, kurasa zake za mbele kabisa siku ya leo, siku ya Jumanne, gazeti huru la kila siku ilo kama wanavyojinadi, inasema kwamba wanawake wampongeza mwenyekiti CCM Mara kukemea rushwa hadharani. Taarifa utaipata katika ukurasa wa 7. Maofisa benki wahukumiwa fidia ya milioni 62.8. Na Msigwa mguu sawa kuelekea jimbo lake. Na hapa nasema kwamba ni historia kuagwa kwa mzee Mkapa leo, aagwa kitaifa, mabalozi, viongozi wa mataifa mbalimbali, jumuiya za kimataifa kushiriki, Rais Magufuli kuhutubia taifa kuzikwa kesho. Naam. Okay, hapa nasema kafu yataja vipaumbele ikichukua dola Lipumba apeta. Naam, hapa nasema Lissu atua Dar es Salaam kuanza mchakato wa ndoto yake. Naam, taarifa utaipata katika ukurasa wa 4. Okay, gazeti la Majira hili tukiligeuza nyuma upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba maneno ya kibaguzi, dharau za mtimua email Yanga, uongozi wataka aondoke nchini haraka, TFF wampeleka FIFA. Okay, Simba yaanza maandalizi kuimaliza Namungo. Hao ni Simba Sports Club kuanza maandalizi. Habari Leo tukiliangalia kurasa zake za mbele, ili gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki. Katika kurasa zake za mbele kabisa siku ya Jumanne linatujuza kwamba wananchi Lupaso wasimulia alivyowagusa bila kubagua. Okay, naam. Hapa nasema nenda Mkapa umeacha alama. Aha, bali picha hii hapa tunaona viongozi mbalimbali hapa wakiuaga mwili. Kuagwa kwenye kanisa lililojengwa akiwa na mwaka mmoja. Okay, huyo ni Rais hayati huyo Buriani kuagwa kwenye kanisa lililojengwa akiwa na mwaka mmoja. Kwa hata hilo kanisa lililojengwa akiwa na mwaka mmoja. Habari Leo tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani inajuza kwamba Dewji ataka wa uwanja wa taifa kuitwa Mkapa. Okay. Naam, amesema TFF kuburuza Luis email FIFA. Naam, Simba sasa yaangalia kimataifa. Naam, Jamvi la Habari hapa mezani, kurasa zake za mbele kabisa siku ya leo. Hili gazeti la Jamvi la Habari anasema hili ni gazeti lako, kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba Benjamin Mkapa kuagwa leo kitaifa, viongozi wakuu wa nchi jirani kuhudhuria, Rais Magufuli kuongoza maelfu uwanja wa Uhuru. Taarifa hiyo zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Na habari picha hapo Benjamin Mkapa kuagwa leo kitaifa. Na gazeti la Jamvi la Habari kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba Simba waelekea Sumbawanga kwa ajili ya fainali. Na habari yote ipata katika ukurasa wa 20. Kocha mbaguzi afukuzwa Yanga, ni Luis Email atakiwa kuondoka nchini haraka, TFF kufikisha taarifa zake FIFA. Naam, ni kocha Email. Okay, gazeti la Uhuru ili kurasa zake za mbele hapa kabisa inasema lenyewe ni ukweli daima. Hilo Uhuru inasema ukweli daima. Okay, ndio kauli mbiu. Hapa inasema kwamba kilio kila kona ni katika kijiji cha Lupaso mahali alikozikwa Mkapa. Maandalizi ya kaburi lake yashika kasi, wananchi wasubiri mwili wake japo wauone mara ya mwisho kabla ya kufa ya kulazwa katika nyumba yake ya milele. Taarifa utaipata katika ukurasa wa 2. Okay. Gazeti la Jiji siku ya leo katika kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba majonzi, vilio JPM, viongozi kutoa heshima za mwisho leo, wananchi mawaziri wamlilia mzee Mkapa. Majaliwa anasema tunamuaga mzee Mkapa kitaifa. Aha, Kassim Majaliwa, waziri mkuu wa Tanzania. Naam, gazeti la michezo hili la Jiji, kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani, linatujuza kwamba email asakwa kila kona, Samatta aeleza hatima yake Villa. Huyo ni Mbwana Ali Samatta, captain wa Tanzania, akikipiga huko katika timu ya Aston Villa. Samatta aeleza hatima yake Villa, aeleza nini? Taarifa hiyo ukizama ndani hapa utaipata kindani zaidi. Basi haya ndio magazeti ambayo nimekuletea siku ya leo, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV. Bila kusahau hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Basi bonyeza hicho kitufe, unaweza kuwa wa kwanza kabisa asubuhi na mapema mubashara unazipata hizi taarifa za habari za magazeti. Basi tuwe pamoja katika vipindi vijavyo vingi ambayo Ngosha TV tutakuletea BBC Damka na BBC, na tutakuletea DW hapo mchana, na tutakuletea uchambuzi wa soka na michezo na taarifa za habari za hapa na pale. Basi nawatakieni Jumanne njema na tulivu. Asanteni sana.
Oh yeah, Damka na magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.